Afande Deeno, leo tuko area za Mukuru kwa Njenga with my G, one and only, the realest rapper, baba yao kutoka Embakasi. Niaje my G?
Yeah. Poa sana baba.
Jitambulishe jina kidogo na sahau.
Ndio huyu Baba Taifa.
Baba Taifa.
The only rap excellency Embakasi 33 president, au sio?
Ehe. Ehe.
Yeah.
Long time my guy, unaendeleaje?
Niko fiti bro, kukaza kaza polepole.
Yeah.
Maumivu lakini tunapambana.
Hebu kwanza tuambie kidogo what really happened.
Tulikuwa tunaenda event last year October 20th. Tulikuwa tunaenda Mashujaa kucelebrate wale majenzi wenye tulikuwa tumepoteza.
Yeah.
Kama unaweza kumbuka kuna ile event Eric Omondi alikuwa amepanga pale Uhuru Park. So katika ile harakati ya kwenda hiyo event, tukaambiwa Prezo ako na a different event yenye haiwezi kuwa tuko na event na Prezo ako na event. So tukakaziwa kuingia ndani ya Uhuru Park. Alafu kidogo watu wakaanza kudemand kuingia ndani, tukaanza kufukuzwa mbio nini, ikakuwa sasa ni wasa waende mtaa. So katika hiyo harakati kwa na mateargas, alafu hapo ndio bahati mbaya mimi nikapata accident, nilishutiwa.
Sorry sana. Hii incident kama msanii ilikuwa affectaje my guy?
Imeni affect sana kwa sababu mwanzo nimekaa down for 7 months, so sijakuwa hata naweza kufikiria creatively, sijaweza kuandika for like 6 months back to back, sijaenda mashow na nini. So personally juu muziki ndio like main hustle yangu, unapata imeni affect sana, so hata ku sort bills saa zingine ilikuwa ni noma, so ilibidi hadi nikaenda kwa mokoro. So hii time yote nimekuwa na mokoro, but sasa ndo nimeanza kutoka nje, at least sasa nimeanza kufeel better kiasi.
BBC imetoa documentary nyingine genje sana je, ni jana asubuhi. Tumeiona venye tumeiona, sijui kama uliona.
Nilicheki.
Ya maoni uko na gani?
Nilicheki because na relate sana na hiyo story because tulikuwa tuna fight for finance bill ya ngusho ya 2024 because ilikuwa so impunitive na tulikuwa tunataka vitu zichange and even before hata president akatai kuisign, tuliona vile wasee walikuwa wamededi sana. Kutoka June 18th mpaka 25th tulipoteza vijana wengi and even beyond that kulikuwa na so much abductions, kulikuwa na wasee wanashikwa tu ovyo ovyo and mimi ilini affect pia as a Kenyan na pia ule boy mwenye anajituma kuona society na change na kukua tuko na just system.
Yeah.
So hiyo documentary imebonga sana about our justice system and even our sisi wenyewe vile tunaishi kama society, na nimefeel mbaya sana kwa sababu mpaka saa hii hakuna msee mwenye amekuwa hold accountable, unaona, na yet tuko na IPOA wenye wanafaa kukuwa na hold police accountable na tuko na mpaka justice system, lakini mpaka saa hii hakuna msee ameshtakiwa na nini. So for me na feel BBC wamefanya kazi poa, lakini pia sisi kama Wakenya tunafaa tuzingatie mambo fulani so that kuwe na justice yani, unaona wase wamededi yani, kuna wenye walidedi innocently na ni painful sana kuona Mkenya mwenzako mwanza amededi courtesy of tu maandamano. Yeah.
Naona sasa unaendelea kurecover kidogo kidogo, at least unatembea. Last time ilikuwa chukua kejani. Plans ni gani uko nazo kwa your musical journey?
So nimerudi back na kama kawaida, unajua mimi ndo nakoga rap excellency.
Embakasi.
So kwa hiyo miezi 7 nimekuwa chini manze. It's so unfortunate that sijaona msanii yote manze amejitokeza, amefanya track, amefanya ngoma, ameachilia kitu.
Bado.
So tena nimerudi kwa challenge na one of my songs kwa album yangu mpya inaitwa Shadows to Strength, inaitwa Messiah.
Messiah.
So mimi ndio Messiah wa Embakasi. So nimekam tena kuwafufua tena.
Tupigie lines hata tusikie.
Unanipata? So kabla hata nipige lines, unajua October 19th ndio tutakuwa tunafanya launch officially ya album.
Ya nini launch ya nini?
So niko na album inaitwa Shadows to Strength na iko na ngoma 13. So watu wanafaa wa buy tiko kwa sababu nimebonga sana about story yangu ya injury, zile challenge nimepitia, successes na vitu kama hizo. So wase pia wanafaa kupull up. So nimepitia pain kibao sana yenye I think I demand freestyle sana, unanipata?
Kweli.
So wase kama wanataka kusikiza ngoma, watu wanataka kujua rais wa rap ni nani, wa pull up tarehe 19 October, tutakuwa na main launch, itakuwa moja sana.
Umesema hata kuonjesha hata chumvi utaki.
Niko na album inaitwa Dream Possible. Wase wa stream pale online kwenye DSP, itakuwa fiti kabisa, wase wa relate na muziki yangu.
Sure.
Yeah.
Napenda kabla tumalizie kuna marappers wana come through, maartist wana come through, sijui unataka kuambiaje kama Gen Z?
Yeah, so kama kuna msanii yote mwenye ni wa mtaa ama majirani zetu wenye wanajaribu kupush hii industry manze, tukaze hivyo hivyo kwa sababu si rahisi, unajua hii muziki si rahisi. Si tumeifanya for long ndio tufike hata Penye titles zinatukubali ni tumejituma for the longest. So wasee wajitume tu, hakuna ku give up. Tunasukuma, tuko na jeshi yenye ina support watu kama Afande Deeno. Ukiwa we ni msanii, tafuta Afande Deeno, banja na yeye, mwambie ni aje, itakuwaje, hebu tunaweza sukuma hii kitu. Kama uko na contact za mi, social media zote Baba Taifa, unaweza ni hala, tunaweza saidiana kusukuma tujue ni aje.
Sure.
Yes sir.
Ndio. Kabla tumalizie, mafans wako nawaambiaje hii mwaka?
Mimi nashukuru sana mafans wangu wote, both wale wa online na offline, wale wa physical. Wasee wamenisupport sana hata time nilikuwa mgonjwa, nilikuwa nimeumia. Wasee walinisupport, wasee walikam OC, wasee walikam kunitembelea mtaa. So ni kitu poa sana na ni love fit sana nilireceive kwa wasee wangu na bado wanani hold down yani. So kitu fani ni niko na album launch tarehe 19 October na entrance ni 3K regular, VIP ni 5K. Na usikii already niko na 15 tickets zishaenda.
Zimesonga.
Courtesy of my fans. So inamaanisha wasee wako real, watu ni wa real na wana push, au sio?
Wewe. Wewe.
So tuendelee hivyo hivyo.
Sio, sio. Event itakuwa wapi hujasema?
Ah, so hiyo ni invites only.
Oh, the selected. We are
Because tunataka only 100 people kwa hiyo event.
Just wait a minute.
Yes.
We are today, this time round, we are going to do only invites because hatujapanda bei. Kuna kitu tunataka, we are chasing something na we are going to make it happen.
Yes. Itakuwa moja hatari sana. So be among the 100 people wenye kutoka kwa hiyo event.
Kweli kweli.
Au sio? 15 tickets already zishaenda.
Napenda.
So inamaanisha tuko na kama 85 around. So tafuta tiko, kuna 3K na 5K. Kawe ni fan wangu wa power zaidi, chukua hiyo ya 5K. But of course inakam na merchandise na inakam pia na my previous album, au sio?
Napenda. Shout out, shout out kabla tumalizie.
Big shout out to Duklan Bruce. Huyu kijana alini hold down sana yani, yeye ndo alinipeleka OC, akanipeleka wapi manze, huyu boy ameni hold down for the longest. Mabeshi zangu wote, Dr. Jacinta, Gertrude Mora, kina Nicole, nyinyi wote ni wase wangu wa power bana, kina MC Skuma, nyinyi ni wa baddest. Endeleeni hivyo hivyo, na pia shout out to you Afande Deeno, au sio?
Hello. Hello.
Mbogi ni Genje.
Hello. Afande ni Deeno na tuko na Baba Taifa mwenyewe kutoka 033, si ndio?
Yes sir. 33 ndio namba.
Emba Pesa, Emba Pesa, Raplands manzi, nakwambia huyu kijana ndo kumaliza, huyu kijana ndo kumalo.
Yeah.
Tupatana hapo YouTube. Ingia pale YouTube angalia mangoma zake, ako Facebook, ako Instagram, ako TikTok, kila mahali. And umesikia ni October tarehe 19.
Yes sir.
Mambo inaenda kuharibika. You better be the first 100 people to witness this. Juu mambo itakuwa ni aje? Ulala.
Itakuwa vula Embakasi 33, au sio?
Ehe. Chinja hiyo.